Gilly Bonny Online TV.
Kwa sababu mlikuwa mnabishania tu swala la muundo wa muungano, pengine mngeliacha swala la muundo wa muungano, kwa sababu kuna mambo mengine ambayo yangekuwa mazuri kwa nchi mmeyakosa kwa sababu hamkushiriki. Mimi nawaambia, na hii tulioliona toka tulipoanza kujadili ibara za mwanzo ndani ya Bunge, CCM ilikuwa imeshaweka msimamo kwenye masuala yote, na ndio maana katiba inayopendekezwa haikuchakachua tu maoni ya wananchi kuhusu muundo wa muungano. Nitatoa mfano wa vyombo vitatu muhimu kwa sababu ya muda hapa, nikichangia mjadala wa kongamano hili vinavyohusu maisha yetu. Katiba ya mwaka 77, bunge kimsingi ni chombo tu cha serikali. Kwa katiba ya mwaka 77, rais ni sehemu ya bunge. Rasimu ya Warioba ikamwondoa rais kuwa sehemu ya bunge. Wao kwenye katiba inayopendekezwa wamemrudisha rais kuwa sehemu ya bunge. Katiba ya 77 inasema, yani serikali ikipeleka bajeti bungeni. Kwa mfano sasa hivi wananchi tunakabiliwa na tatizo kubwa la kupanda kwa gharama za maisha. Bei ya mafuta iko juu, sio tu kwa sababu ya vita ya Ukraine na Russia. Rais anasema bei haishuki mpaka tusubiri vita viishe. Kama rais hawezi kushusha bei, ashuke kwenye kiti cha rais, wapande watu wenye uwezo wa kushusha bei. Inajulikana bei inachangiwa na kodi kubwa na tozo kwenye mafuta na mfumo mbovu wa uingizaji wa mafuta. Sasa bunge kwa niaba ya wananchi likiletewa bajeti ya serikali ambayo haitibu tatizo la kupanda kwa gharama za maisha, kwa katiba yetu mbovu, bunge haliwezi kuikatalia serikali, kwa sababu katiba inasema hivi: wabunge wakipiga kura ya hapana dhidi ya bajeti ya serikali, bunge linavunjika hapo hapo. Wabunge wote wanapoteza nafasi zao, nchi inarudi kwenye uchaguzi, lakini rais anabaki kuwa rais, wakati yeye ndo amepeleka bajeti mbovu, kwa sababu bajeti inapita kwenye baraza la mawaziri ambapo mwenyekiti ni rais. Rasimu ya Warioba ikapendekeza kwamba utaratibu huu uondolewe. Bunge likiikataa bajeti kwa niaba ya wananchi, serikali ilazimike kutekeleza matakwa ya bunge. CCM waliobaki wenyewe, katiba inayopendekezwa hii wanayosema tuendelee mchakato ulipoishia, imerudisha utaratibu ule ule wa katiba ya mwaka 77. Tutaikubali katiba inayopendekezwa? Nyinyi wananchi mlitoa maoni kwamba ukiwa na mbunge asipotimiza wajibu, usisubiri miaka 5, uwe na kifungu cha kumwajibisha, kwa Kiingereza kinaitwa power of recall. Rasimu ya Warioba ikaingiza hii. Yaani kama vijana wanalia tatizo la ajira, tatizo la ajira, tatizo la ajira, kila mbunge akiambiwa tatizo ni ajira, wabunge wasipotekeleza, vijana wao na uwezo wa kukusanya tu saini zao na kumuondoa mbunge bungeni ili kuleta mbunge mwingine mwenye kusikiliza sauti za vijana. Rasimu ya Warioba ikaingiza kifungu hiki. Katiba inayopendekezwa na CCM imekiondoa hiki kifungu na badala yake imerudisha mamlaka kwa rais mpaka kuteua wabunge. Imerudisha utaratibu ambapo mawaziri ni sehemu ya bunge. Rasimu ya Warioba iliamua kupunguza mamlaka ya rais kwa kumfanya rais, kwa katiba yetu ya sasa, rais halazimiki kufuata ushauri wa mtu yoyote. Rasimu ya Warioba ikaweka utaratibu kwamba rais anawajibika kufuata ushauri wa baraza la mawaziri, na kama hakubaliani na ushauri wa baraza la mawaziri anapaswa kutoa maelezo ya maandishi kwa nini hakubaliani na ushauri wa baraza la mawaziri, na ikaongeza uwezo wa bunge kuiwajibisha serikali.
Mambo yote haya yameondolewa kwenye katiba inayopendekezwa. Hapo wanatuambia tukubali tuanzie kwenye katiba inayopendekezwa. Wanachadema mtakubali? Ndio maana inabidi turudi kwenye rasimu ya Warioba. Wanatudanganya kwamba katiba inayopendekezwa tukiikubali tutapata tume huru ya uchaguzi. Ukisoma hiyo katiba inayopendekezwa na CCM walioipitisha wenyewe kwenye bunge maalum, kweli kuna neno limeandikwa tume huru. Lakini hiyo tume huru inapatikanaje? Wameweka utaratibu kwamba tume hiyo itateuliwa na rais. Na rais, kitu kipya pekee walichokiongoza ni kwamba rais atapokea mapendekezo kutoka kwa kinachoitwa kamati ya uteuzi, ambayo hiyo kamati ya uteuzi ni nani? Jaji mkuu, spika wa bunge, yani yule utatulia, spika wa bunge la Zanzibar na mwenyekiti wa sekretarieti ya maadili ya umma ambayo kimsingi ni mtumishi wa umma. Eti hawa ndio wanakaa kupeleka mapendekezo kwa rais, alafu ndio hiyo tume itakayoteuliwa na rais itakuwa tume huru. Mnakubali hiyo? Watanzania sasa hivi tunafuatilia kwa karibu uchaguzi wa Kenya, tunaofurahia. Lakini kinachotokea Kenya, wenzetu wamekipata kwa damu na katiba mpya. Mwaka 2007 kulitokea vurugu kubwa sana Kenya kutokana na uchaguzi. Watu 1000 wakafa. Mwenyezi Mungu awapumzishe mahali pema. Lakini baada ya hapo Wakenya wakaona udharura na uharaka wa kupata tume huru na katiba mpya. Hatimaye mwaka 2010 wakaandika katiba mpya. Kwa katiba mpya ya Kenya, uteuzi wa wajumbe wa tume ya uchaguzi unaanzia kwenye kuunda kamati ya uteuzi. Kamati yao ya uteuzi inachuja tu majina, yani hii ni ya kuchuja tu majina ya interview ya usaili. Inaundwa na taasisi za dini, asasi za kiraia, nje ya serikali. Na hawa sio kwamba ndio wanateua, wao wanatangaza kwamba sasa wanaotaka kuwa mwenyekiti wa tume, makamu na makamishna waombe kazi. Watu wanaandika barua za maombi. Wakishaandika barua za maombi, hii kamati ya uteuzi haiwateui, haiwapendekezi. Kamati ya uteuzi inawafanyia usaili hadharani. Unaitwa fulani bin fulani, wewe umeomba kuwa mjumbe wa tume, historia yako ni hii. Mbele ya vyombo vya habari anahojiwa mtu, na wananchi wanapata fursa vile vile ya kumchunguza huyo mtu, kujua kweli huyu mtu atasimamia uchaguzi kwa uhuru na haki. Yaani ni sehemu tu ya mchakato mpaka kufikia kuipata tume huru. Na ndio tunaona wenzetu wanafurahia haya. Lakini kuipata tume huru tu peke yake haikuipa kwa ukamilifu muundo wa tume peke yake Kenya kupata uchaguzi huru na haki. Kwa sababu tume ikishakuwepo, katiba mpya ikishakuwepo, kunapaswa kutunga sheria zinazoendana na katiba mpya. Hiki mnachofurahia leo Kenya cha fomu za uchaguzi namba 34A, fomu kuingizwa mpaka kwenye mtandao, na 34B za wasimamizi. Tume ya Kenya ilipoanza mwaka 2017, pamoja na kuwa tume ilikuwa huru, ikataka kutumia kanuni za uchaguzi za zamani za kabla ya kuundwa kwa tume hiyo. Watu wakaenda mahakamani. Mahakama huru za Kenya zikaiambia tume, hamwezi kutumia kanuni za zamani kwa kuwa kuna katiba mpya, mtaongozwa na misingi ya katiba mpya. Masuala ya fomu za uchaguzi, Matokeo yakishatangaziwa kituoni ndio matokeo halali. Wananchi wawe na haki ya kuyajumlisha, kuyatangaza ili kuwa na uwazi katika uchaguzi.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.